Karibu sana Habari Afrika Mashariki, tunakukaribisha saa nzima tuweze kukuhabarisha. Naitwa Belinda Semtandi na nitakusomea habari zetu za kitaifa ndani ya Hot Mix kwa siku hii ya leo. Biashara na uchumi atakuwepo Elkunda Materu, michezo Juma Idi, mjadala wa siku ya leo anakuwepo Samson Charles. Tunakukaribisha sana na kumbuka hizi habari tunazokupa hivi sasa utazipata kupitia tovuti yetu eatv.tv. Na tuanze na habari zetu za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametoa magari mapya matatu ya kubebea wagonjwa kwa wabunge watatu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kusaidia wananchi wa maeneo yao ya ubunge. Taarifa ya Ikulu inasomwa na Samson Charles.
Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi amekabidhi magari hayo aina ya Land Cruiser Hardtop kwa niaba ya Rais Ikulu jijini Dar es Salaam kwa mbunge wa Nkasi Kaskazini mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Ali Keissy, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora Mheshimiwa Munde Tambwe na mbunge wa viti maalum mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa Lucy Mayenga. Akizungumza baada ya makabidhiano hayo, Balozi Kijazi amesema Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa magari hayo baada ya kuguswa na kilio cha muda mrefu cha wabunge hao waliokuwa wakiomba wananchi wao wapatiwe magari ya wagonjwa.
Mheshimiwa Rais ameamua kuwakabidhi ninyi haya magari, na huduma kama hii ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Kwa hiyo sisi kama serikali kila tunapopata uwezo basi tunasaidia pale tunapoweza kufikia kwa wakati ule. Tunatarajia kwamba yatakwenda kutumika katika maeneo yaliyokusudiwa na yatatumika vizuri. Kikubwa ni utunzaji, kwa sababu kitu chochote usipokitunza hakitadumu. Lakini jambo lingine muhimu ni huduma, kwamba yametolewa yakatoe huduma kwa wananchi wote bila kujali dini, itikadi, kabila, rangi zao. Kwa hiyo ninyi ndio mna jukumu la kuyasimamia huko mnakoyapeleka, kuhakikisha kwamba yanatumika kikamilifu.
Kwa upande wao, Mheshimiwa Ali Keissy, Mheshimiwa Munde Tambwe na Mheshimiwa Lucy Mayenga wamemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuitikia kilio chao cha kuwasaidia wananchi magari ya kubebea wagonjwa, na wamempongeza kwa kazi nzuri ya kuwapigania Watanzania wote hasa wenye shida na pia kwa juhudi kubwa za kuleta maendeleo.
Rais siku zote amekuwa akieleza na amekuwa akionyesha kwamba anapenda wananchi wake kwa vitendo hiki, kwa vitendo hivi, na amekuwa akifanya vitendo mbalimbali. Kwa kitendo hiki ambacho amekifanya kwa wananchi na hasa wakina mama wa mkoa wangu wa Shinyanga, mimi kama mwakilishi wao, mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Shinyanga, kwanza ninasema ninamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais, anaendelea kutekeleza yale ambayo anayaamini na anaendelea kuonesha upendo wake mkubwa sana kwa wananchi wetu kwa vitendo.
Kwa niaba ya wananchi wa Nkasi natoa shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwa kupata gari hii ya wagonjwa, hasa wakina mama kule kwangu Nkasi wajawazito, huduma inakuwa ni mbali sana, kilomita 100 mpaka kilomita 120. Kusema kweli nashukuru sana, hii imekuwa kama nyota ya jaha kwa wanankasi.
Mimi kama mbunge wa wanawake wote wa mkoa wa Tabora, kwa niaba ya wanawake wote wa Tabora, namshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutukumbuka, lakini Mungu ampe afya, aendelee kuwafanyia kazi Watanzania wote kama leo hii alivyotukumbuka wanawake wa Tabora na wananchi wote wa Tabora kutupa gari la wagonjwa. Hii kwetu ni kitu kikubwa sana, tunampongeza na tunamshukuru sana. Lakini pia nimshukuru Katibu Mkuu kwa kuacha kazi zake na shughuli zake nyingi za nchi kuja kukaa na sisi hapa kutukabidhi magari haya.
Ni taarifa ya ukombozi katika sekta ya afya na hasa kwa wagonjwa maeneo mbalimbali kwa mikoa mitatu hapa nchini Tanzania. Na bado tunaendelea na habari zetu za kitaifa. Mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam zimesababisha mafuriko na maafa ya kuharibu vitu maeneo ya Ununio Kunduchi jijini Dar es Salaam. Taarifa yake Oliver Nyeriga inafafanua zaidi.
Wakizungumza na Hotmix, wakazi wa eneo la Ununio wamesema kwamba chanzo cha mafuriko hayo ni maji yaliyosimama kwa muda mrefu kutokana na kukosekana kwa mifereji ya maji kuelekea baharini. Hivyo wameiomba serikali kuchukua hatua za haraka kunusuru maafa zaidi yasiendelee kutokea.
Serikali tunaiomba itusaidie kuweza kupata mfereji mkubwa wa kutoa haya maji kuanzia kwenye sosi ya kule barabara ya Namanga Tegeta Kuja kwenye barabara hii ya Ununio Masaiti ili kuweza kupeleka baharini.
Yani hatuwezi kufanya shughuli zetu kwa sababu maji yameshajaa, tunabidi tuanze kuhangaika na maji yani. Hatuwezi kujishughulisha na shughuli zetu, tuanze kushughulika na maji kutoa humo ndani kumwagia huku nje yani. Wenye uwezo chukue generator uvute maji, lakini maji ni mengi.
Nafikiri serikali wataiona hii na through diwani ameahidi kwamba wataanza ku fast track initiative za kuangalia namna ya control ya maji.
Hali ndio kama hivi mnavyoiona. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kwa namna yoyote ile kutuondolea haya maji, kutafuta njia mwafaka ili wananchi tubaki salama.
Kwa upande wake, diwani wa Kunduchi Michael Rio amesema chanzo cha maji hayo kushindwa kwenda kwenye njia yake ni ujenzi mbovu wa mifereji ambayo yamejengwa chini ya kiwango kulingana na eneo husika.
Ndio wananchi wanaolipa kodi ya property tax. Majengo yote huku kumepimwa, wote wana hati na wanalipa property tax. Tunakuwa hatuwatendei haki kama wanalipa kodi lakini wanashindwa kutumia magari yao. Watoto huku leo wameshindwa kwenda shuleni. Hali ni mbaya kwenye kata ya Kunduchi. Kwa hiyo nilikuwa naomba, na kama Mheshimiwa Rais ananisikia, nitumie fursa hii kuomba aweze kutunusuru watu wa Dar es Salaam, hasa kata ya Kunduchi, katika miundombinu ya mifereji.
Ni taarifa ya mafuriko na bado jijini Dar es Salaam mvua inaendelea kunyesha, haijakatika leo, takriban tunaenda kama siku ya 4 hivi, ni inaendelea tu mfululizo, haijakatika kwa maeneo mbalimbali yana mafuriko hapa jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka wakuu wa wilaya nchini kutoshindana na wabunge wanapokuwa kwenye majimbo yao kutekeleza majukumu yao kutokana na mihimili yao kutoingiliana. Samson Chazi ana taarifa zaidi.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka wakuu hao wa wilaya kutopambana na wabunge wakati akifungua mafunzo ya kuwa wilaya na wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa wa mikoa 6 ya Dodoma, Morogoro, Singida, Tabora, Kigoma na Katavi mjini Dodoma iliyoandaliwa na taasisi ya uongozi. Amesema mkuu wa wilaya anasimama katika mhimili wa serikali na mbunge mhimili wa bunge, hivyo viongozi hao kutakiwa kushirikiana kwa pamoja ili kujenga kitu kimoja kwa wananchi na taifa kwa ujumla wake.
Huku serikalini tunayo mipaka ya mihimili. Tuna hiyo serikali yenyewe ambayo wewe upo, lakini tuna mahakama, tuna bunge. Hii ni mihimili ambayo kila muhimili kuna taratibu zake, ingawa hii mingine yote inaitegemea muhimili wenu. Sasa hata kama unajua kwamba mingine inayotegemea nyie, kuna staha ya kufanya kazi na mihimili hiyo. Nadhani hili litaelezwa vizuri sana na watoa mada.
Ni taarifa masuala kiongozi zaidi wa bunge na kuwa wilaya kutoingiliana. Na tunaelekea kupata habari kutokea kwa mbunge wa Tarime Vijijini John Heche amesema afya yake inazidi kuimarika baada ya kufanyiwa upasuaji wa tatizo la uvimbe karibu na sehemu ya mgongo. Taarifa ya Oliver Nyeriga inatufafanulia zaidi.
Mbunge Heche ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam kwenye mahojiano maalum na Hotmix na kuwatoa wasiwasi wa Tanzania waliokuwa wakihofia afya yake na kusema kwamba madaktari wanaomtibia wamemshauri afike mara kwa mara katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ili kuangalia maendeleo ya afya yake.
Ni ugonjwa wa kawaida, sio ugonjwa ambao unatokana na kitu chochote labda cha mtu kujaribu kunidhuru au nini. Ni ugonjwa kwamba nilikuja kugundua kwamba nina uvimbe hapa mgongoni, uvimbe tu mkubwa hapa sehemu ya chini ya mgongo. Sasa imekaa sehemu delicate ambayo wangegusa vibaya wangeweza kugusa na uti wa mgongo na ikaleta shida kubwa zaidi. Kwa huo uvimbe ndio nimesema unaitwa kwa lugha ya kitaalamu sebaceous cyst. Bahati mbaya mauvimbe yanakuwa na nature tofauti. Kuna mengine yakija hivi yanakuwa ni kansa au nini, lakini kwa hili ambalo mimi madaktari wametoa na wamepima, wamethibitisha kwamba halikuwa na aina yoyote ya kansa, ni uvimbe tu wa kawaida ambao unatokana na wao kitaalamu sasa wamesema labda ngozi kwa ndani inakuwa hairuhusu hewa kupita, kwa hiyo ule uchafu ambao ungetoka nje ya ngozi kama mafuta unajijenga chini ya ngozi na kwenye misuli ya nyama.
Kwa ndio inaitwa sebaceous cyst.
Kuhusu bunge la bajeti linaloendelea kwa sasa mjini Dodoma, amesema uwakilishi wake unawakilishwa na wabunge wenzake kutoka mkoa wa Mara na kuwataka wananchi wasio na wasiwasi kuhusu uwakilishi wao wa matatizo bungeni.
Halmashauri ya wilaya ipo, yupo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, na bahati nzuri anatokana na chama chetu, yupo. Mimi nina katibu wa mbunge ambaye ana full mandate ya kufanya shughuli zote za jimbo. Physically mimi binafsi siko bungeni, lakini wabunge wapo na bunge lipo na uwakilishi unaendelea.
Kuhusu eneo la bonde la Mto Mara, amesema tayari wamekutana na kituo cha uwekezaji na wameelekeza jambo hilo lirudishwe kwenye baraza la madiwani kwa ajili ya hatua zaidi kuchukuliwa.
Ni taarifa hiyo ya Oliver Nyeriga kuhusiana na mbunge wa Tarime kuhusiana na afya yake Mheshimiwa John Heche inatukamilishia habari zetu za kitaifa, na sasa hivi tuelekee katika Je Wajua ya siku hii ya leo.
Je, wajua? Kati ya watu 10,000 wanaoripotiwa polisi kwa makosa mbalimbali nchini, 32 miongoni mwao wanaripotiwa polisi kwa kuhusika na makosa makubwa ya kihalifu. Je, wajua?
Ni Je Wajua na kutusogeza kwake Elkunda Materu kwa habari zetu za biashara na uchumi. Elkunda.
Na Belinda, tukianza katika kuinua uchumi kwa wakazi wa vijijini, wanawake nchini hususan wale wanaoishi maeneo ya vijijini nchini wamekuwa wakiachwa katika minyororo mzima wa uchumi unaotokana na miradi ya ujenzi wa miundombinu na usafirishaji, licha ya kwamba miradi mingi ya ujenzi imekuwa ikitekelezwa kwenye maeneo ya vijijini ambako wanawake wana hali mbaya kiuchumi. Njoranji Samuel ameandaa taarifa inayosomwa na Bazili Mbakile.
Hayo yamo ndani ya utafiti uliofanywa na asasi inayojihusisha na utetezi wa haki za wazee na makundi maalum yenye uhitaji katika jamii ya HelpAge International, utafiti uliokuwa unaangalia utekelezaji wa dhana ya jinsia kama mkakati wa kuinua hali ya uchumi kwa wakazi wa vijijini. Akizungumza muda mfupi baada ya kutolewa kwa utafiti huo, mtaalamu mwelekezi wa masuala ya jinsia maendeleo ya jamii Bi Josephine Mwankusie amesema kuna haja ya serikali kuanza kuangalia utekelezwaji wa dhana ya jinsia kama njia ya kuinua hali ya uchumi kwa wakazi wa vijijini, hasa kipindi hiki ambapo miradi mingi inayofadhiliwa na wahisani ina kipengele cha ushiriki wa wanawake katika miradi yao.
Mkakati wa makusudi kabisa wa kuwafanya wakina mama, wazee, wajane waweze kushiriki kwenye hizi kazi ambazo zinafanyika. Kama wanashiriki, basi wanashiriki labda kwa bahati mbaya, yaani imetokezea tu kwa bahati tu mtu amepata hiyo nafasi akashiriki, lakini hakuna makusudi ya moja kwa moja.
The importance of such a research is that we work to improve or to lobby for better policies for older people's access, with particular focus on their health and livelihood.
Katika sekta ya mawasiliano, kampuni ya simu ya Halotel nchini Tanzania imeanza kutoa huduma na kutumiza azma ya serikali ya kuzitaka na taasisi mbalimbali za kifedha kwa njia ya mtandao kuwafikia wananchi katika huduma zao hasa maeneo ya vijijini. Taarifa ya David Gumbo inasomwa hapa studio naye Bazili Mbakile.
Hatua hiyo imefikiwa leo jijini Dar es Salaam ambapo kampuni ya Halotel imeunganisha huduma yake ya Halopesa kwa kuingia makubaliano ya mkataba wa utoaji wa huduma na kampuni ya Selcom, ushirikiano utakaowezesha Watanzania wengi wanaotumia mtandao huo kutoa na kutuma pesa sambamba na kufanya manunuzi mbalimbali. Akizungumza wakati wa utiaji saini wa makubaliano hayo, meneja mawasiliano wa Halotel Bihindu Kanyamala amesema hatua hiyo itamaliza changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa wateja wao, hasa wale wa kipato cha chini, kwa kuwa wengi wao wamekuwa wakikwama kupata huduma za kifedha kutokana na miundombinu kutowafikia.
Ushirikiano huu ni wa kipekee katika kurahisisha maisha ya Tanzania ambao wamekuwa wakipata tabu hasa katika kupata huduma za kipesa. Kutokana na ugumu huu, sisi kama Halotel mpaka sasa tumefikia kwa zaidi ya asilimia 95 ya Watanzania. Hivyo ni dhahiri kwamba wateja watakaojiunga nasi wataweza kupata huduma za kipesa huko huko walipo kupitia mawakala wetu ambao wameenea nchi nzima. Tunatambua changamoto ambazo kwa kiasi kikubwa zimekuwa zikiwasibu Watanzania hasa wenye kipato cha chini kutokana kukwama kwa kuweza kupata huduma za kipesa kutokana na miundombinu kutowafikia.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za biashara na uchumi usiku huu. Jina langu ni Elikunda Materu. Belinda Semtandi, hali ya mvua bado inaendelea na bado wananchi wanalalamika na miundombinu ndio hiyo inaonyeshwa kutokuwa
Rafiki.
rafiki kwa wananchi, na hali ni mbaya sana katika maeneo mbalimbali ambayo tunapita kwa leo, jana na juzi, bado mvua inaendelea kunyesha.
Yes. Na kwa Dar es Salaam ukiangalia water table ya Dar es Salaam iko juu Elikunda, na mvua ilionyesha, sawa imenyesha ikawa inakatika, lakini kwa siku hizi nne haijakatika.
Naam.
Kwa hiyo unaweza kaona, na ukizungumza na viongozi mbalimbali watakwambia tunasubiri mvua iishe ndio tutengeneze miundombinu, kwa sababu sasa hivi tutacheza na tope.
Lakini taarifa hii mamlaka ya hali ya hewa iliwahi kuzungumza kuhusiana na kwamba mvua itanyesha, maanake kutakiwa kuwepo na maandalizi makubwa sana.
Kama hapa watu wamejenga wanalipa kodi, kama ulivyopata kuzungumza Mheshimiwa Diwani wa Kunduchi akizungumza pamoja na wananchi wake, lakini wakati viwanja vinapimwa, kwa nini kusiwe kuna miundombinu ambayo inaeleweka kwamba inapitisha maji?
Inaeleweka
Kwa sababu maeneo yasiyopimwa mara nyingi yanalalamikiwa kwamba ndo maji yanaweza yakawazingira, lakini maeneo kama haya yamepimwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna haja wakati wanapima wakaacha wananchi wasibane sana barabara ambazo mitaa iwe mipana zaidi.
Mitipana zaidi.
Kama ukienda Dodoma, kama umeshawahi kwenda Dodoma, Dodoma mitaa yote hata ile midogo, CDA wamefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo mitaa, yani barabara kubwa Utazania inafanana na barabara ya mtaa. Kwa hiyo hata mvua ikinyesha hakuna shida.
Lakini vyema wananchi wangeangalia na wakipewa tahadhari kwamba mvua zitanyesha, lazima wajiandae kwa wingi.
Kama hapo wangefanya tahadhari gani wananchi wa Kunduchi?
Kuandaa kama kutengeneza miundombinu mizuri na nini, na pia serikali iangalie katika ile miundombinu.
Ununio.
Je, kwa sababu kuna barabara ambazo zimejengwa, miradi mbalimbali ya barabara. Tunayo barabara yetu hapa, lakini miundombinu yake, jinsi ya maeneo, mifereji ya kupitishia maji ya kuna kuja ya yote.
Ipi hii ya Mwenge? Okay, kuelekea Posta.
Miundombinu ile ya kupitisha maji mara nyingi inaziba.
Ambako hapo mvua ikinyesha mpaka zahanati ya Mwenge inajaa maji, watu wakienda kutibiwa inakuwa hali ya sintofahamu.
Alafu sasa pia kuna wananchi ambao huwa wanatupa taka katika ile miundombinu ya kupitishia maji.
Kwa maji hayaendi vile inavyopaswa.
Haya.
Kwa hiyo kuna matatizo ya jamii nzima.
Sasa kwa hilo sasa nikakumbuka wahenga wanasemaje? Wanasema asiyekunywa maji ya chemchemu hunywa maji ya mto. Asante sana Belinda.
Asante sana watu wa Dar es Salaam. Kuna baadhi ya visima, wengine mto Toruvu na wengine ya mvua. Sasa hivi ni neema, ni tunakinga tu. Asante sana Elikunda Materu kwa ukamilisho wa habari zetu za biashara na uchumi. Na mtazamaji, bado unaangalia Hot Mix ya habari, na sasa hivi tunaenda mapumziko. Juma Idi anakuja na habari za michezo baada ya mapumziko hayo, usitoke.
Na mtazamaji wa Hotmix, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi. Tunaanza na habari za michezo kitaifa. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe leo amezindua kampuni ya michezo ya kubahatisha ya SportPesa ambayo hapa nchini inadhamini michezo mbalimbali ikiwemo timu kadhaa za ligi kuu ya soka nchini England. Taarifa zaidi na Spotted Fatuma Rashidi.
Waziri Mwakyembe amesema ana imani kampuni ya SportPesa Tanzania itasaidia kuendeleza vipaji vya vijana ambavyo vinahitaji kuendelezwa katika michezo mbalimbali pamoja na vilabu vya soka hapa nchini kama ilivyo kwa wakongwe wa soka la nchini Kenya, Gor Mahia na FC Leopards.
Mimi naiona hii ni fursa muhimu, fursa pekee ya kuendeleza michezo nchini, na fursa hii hatuiachi. SportPesa inaendesha michezo ya kubahatisha, tumesikia wote hapa, na inawekeza kwenye michezo. Lakini nataka kuwahakikishia viongozi wa SportPesa kwamba Tanzania ina kina Mbwana Samatta wengi sana, wengine wako tayari, wala huhitaji kutengeneza, ni kuwa promote tu. Nao akina Mbwana Samatta sasa hivi 22 wanaitwa Serengeti Boys, ni kuwanyanyua waende wakaonyeshe maajabu kule.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa SportPesa Tanzania Abbas Tarimba amesema wanatoa mchango wao wa shilingi milioni 50 kwa ajili ya kuendelea kuisapoti timu ya vijana ya Serengeti Boys ambayo ipo nchini Gabon kwa ajili ya maandalizi ya fainali za AFCON kwa vijana zinazotarajiwa kuanza kutimua vumbi Mei 14 mwaka huu.
Mheshimiwa Waziri alivyokuwa akizungumzia the many Mbwana Samatas that we have amongst the Serengeti boys who are going to play in Gabon. In Gabon, they're already in Gabon. SportPesa Company Tanzania, we thought of quickly how Can we support Serengeti in this endeavor? And quickly the management approved a contribution of 50 million shillings towards the kitty. Hivyo nimtoe machungu kidogo ndugu yangu kusafiri kutoka kule kuja huku, kuja kwake peke yake imeitengenezea Serengeti Boys milioni 50. Asanteni sana.
Kwingineko, ligi ya mpira wa wavu mkoa wa Dar es Salaam inatarajiwa kuendelea tena hapo kesho kwa michezo miwili kupigwa katika uwanja ndani wa Taifa jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Spotted Fatuma Rashidi inasomwa na George David.
Mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya chama cha mpira wa wavu Dar es Salaam Dareva Nasor Sharifu amesema ligi hiyo ilisimama kwa muda ili kupisha mashindano ya kombe la Muungano, huku akiongeza kuwa mara baada ya ligi hiyo kumalizika mzunguko wake wa kwanza, vijana waliochaguliwa kwa ajili ya kuunda timu ya mkoa wataelekea nchini Kenya kwa ajili ya kushiriki mashindano ya nchi za Afrika Mashariki yatakayoanza kutimua vumbi kuanzia Mei 19 mpaka 23 ya mwaka huu.
Lakini mwezi huu wa 5 tarehe 17 tutamaliza mzunguko wa kwanza, na baada ya hapo timu zitapumzika kidogo mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 6 ambapo itaendelea tena katika mzunguko wa pili, na baada ya kumaliza mzunguko wa pili tutacheza hatua ya playoff, ni mtoano. Lakini vile vile tunataka kuambia watazamaji na washabiki wa mpira wa wavu au volleyball, tumechagua timu yetu ya mkoa ambayo inaenda kwenye mashindano ya Amako International Tournament yanafanyika Kenya tarehe 18 mwezi huu. Timu inatakiwa isafiri kwenda Kenya. Tulikuwa tunaomba support yao, tunaomba waje watusupport kwa chochote kile. Timu imeshaanza mazoezi uwanja wa Taifa wa ndani toka jana. Sasa hivi tumeresume ligi yetu baada ya kumaliza klabu bingwa ya Muungano Tanzania. Kwa hiyo tumeendelea na ligi yetu na tulianza toka weekend iliyopita, na siku ya kesho tarehe 10 Jumatano tutakuwa na ligi yetu itaendelea katika uwanja wa ndani wa Taifa. Tutakuwa na jumla ya mechi mbili. Mechi ya kwanza itakuwa ni wanawake Tanzania Prison dhidi ya Mji Mwema, na mechi ya pili itakuwa ni wanaume Victory dhidi ya Tanzania Prison wanaume. Mpaka sasa hivi kwa kweli mzunguko huu wa kwanza tunaenda kumaliza tarehe 17. Kuna ushindani mkubwa sana, ukiangalia timu nyingi sana zimejiandaa na zinapambana kuhakikisha zinapata zile timu nne ambazo zitacheza kwenye hatua ya mtoano, yani playoff.
Mtazamaji wa Hotmix, mwisho wa habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini pia usikose kufuatilia kipindi cha michezo cha Kipenga kuanzia saa 2 mpaka saa 3 usiku huu, ambapo kule utakuja kupata uchambuzi wa kina kuhusiana pia na mchezo huo wa Champions League. Lakini pia bila kusahau Yanga wameweza kushinda bao 2-1 dhidi ya Kagera Sugar na kufikisha pointi 62 sawa na mnyama Simba, lakini Yanga wakiongoza kwa idadi ya mabao ya Obrey Chirwa pamoja na Simon Msuva ndio ambao wameweza kuleta furaha kule Jangwani na kuhakikisha kwamba wanaweza wakatoa ubingwa huo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Pointi 6 zinasubiriwa pale Jangwani kuweza kutangazwa kwa mara ya tatu na kukabidhiwa kombe lao endapo watafanya hivyo. Nikurejeshe kwake Belinda Semtani.
Juma, nilikuwa nakusubiria tu umalize afu uone kingekupata kitu, maana anayetuongoza hapa ni shabiki wa Yanga. Director wetu wa siku ya leo ni shabiki damu wa Yanga, na goli nasikia walizofungwa kule Kagera zilizowafunga Simba ndio leo Yanga imewafunga Kagera.
Namsikia hapo. Ndo zile zile mnyama kalipiziwa kwamba sialamike, kwamba wajua tena watani wa jadi. Mnyama usilalamike, tumempiga pia Kagera Sugar. Bao 2-1. Na Kagera amefungwa Faki akiwa ndani, ambapo Simba alikuwa akilalamika yule mchezaji.
Kwa hiyo Faki yuko salama.
Yuko salama, yuko tayari kuendelea kucheza. Kama mechi alipewa kadi tatu ni ile ile iliyopita. Kwa hiyo mimi nampongeza pia Msuva kwa kufikisha mabao 13 mpaka hivi sasa.
Okay.
Anaelekea katika ile wale wafungaji bora kabisa katika ligi.
Wa mwezi Mei kama hakajajitokeza.
Kuchukua hata kiatu cha ufungaji bora.
Okay. Nikushukuru sana Juma Idi kwa habari hizo za michezo na burudani, na director wetu hongera sana, Yanga wameshinda. Mtazamaji, pia ni ukamilisho wa habari zetu kwa siku hii ya leo. Nashukuru sana kwa kuangalia sehemu ya kwanza ya Hotmix habari, lakini ina sehemu ya pili ya mjadala, nafasi za sheria zetu za nchi za katika usalama barabarani zinavyoweza kuzuia ajali. Samson Chazi anakuja na mjadala huu na atakuwepo hapa na mwanasheria kuzidadavua sheria hizo. Kwa hiyo usikose. Kwa niaba ya wote, naitwa Belinda Semtandi, kutakia usiku mwema.